Ndio maana sipendagi kuangalia matamthilia yenu. Wanawake wanaonyesha tabia za ajabu sana.
Jamani, sasa basi inabidi waonyeshe uhalisia mume wangu. Kwani pale wamefanya nini? Pale inabidi waendane na ile nyimbo inavyotaka.
Huwezi ukamfanyia mwanaume hivyo sasa.
Sasa ndio video inavyotaka.
God have mercy upon us.
Kitu kionekane kama halisi, sasa watapataje picha hiyo? Wewe si unaona ulivyokasirika, iko kitu ndio walichokuwa wanataka.
Okay.
Ili mradi wewe ukasirike uone kama iko kitu ni cha kweli.
Kumekucha, kumekucha.
Simu yako inaita, pokea.
Achana nao.
Pokea.
Jamani, tu concentrate na tamthilia.
Mume wangu nimekwambia pokea, ndio umeshaanza mambo yako ya wanawake. Kwa nini hutaki kupokea hiyo simu au unataka mimi nipokee? Naomba pokea simu. Simu inaita tena mwanamke Flora. Kama huwezi kupokea mimi nitapokea. Na nikipokea mimi nikikutana ni wanawake tutagombana. Yaani humu ndani patachimbika.
Give yourself, only you I get.
Basi.
Don't lie.
Na uweke loudspeaker.
You see, don't lie on the public platform.
Alo, eti mzigo umefika?
Halo.
Mzigo umefika?
God have mercy upon us.
Mzigo wako umeshafika tayari. Tunaomba radhi kwa kukucheleweshea pia.
Sasa mnapigeje muda ambao sio wa kazi? Hamuoni watu wanakuwa wamepumzika na familia zao saa hizi?
Ni kweli bosi, nimekosea kukupigia muda huu, lakini nimekupigia leo kwa sababu mzigo tumeuchelewesha sana. Nikaona nisubiri kesho utazidi kuchelewa zaidi. Naomba utusamehe.
Au nikosa mimi kukuachia namba?
Samahani sana bosi. Sijajua ulikuwa unataka tukufanyie delivery au utakuja kuchukua mwenyewe.
Nitafata mzigo bwana, naomba tu acha hiyo issue. Niko na familia saa hizi.
Sawa bosi, samahani sana.
Ni nini sasa ulichokuwa unakomalia?
Sasa mbona ulikuwa unakataa kupokea jamani?
Sitaki, najua huu muda wa kupumzika na familia.
Umenitia wasiwasi kwa sababu ulikuwa hutaki kupokea. Ungepokea mimi nisinge doubt chochote.
Ya, nimekuelewa.
Basi yaishe mume wangu.
Nimekuelewa. Ngoja niongee na maji hapo hapo nani?
Nikuletee.
Ngoja tu niende na kuja hapa.
Wait a minute.
Baby, umenisurprise. Kwanza umecheza juu ya kiwango, umeingia kwenye mfumo mpaka umenistua. Nikajua hutagundua kwamba niko na wife. Naona nimekuchapa mambo ya mzigo pale pale ukadakia kama customer care.
God have mercy upon us.
Wewe mwanamke fundi. Sasa hapa zawadi yako, sawa? Namwaga wife nasafiri. Wiki mbili zote nalala kwako. Tutawasiliana baadaye, sawa?
You are a bad boy.
Ngoja niende kwa wife hapo.
You are a bad boy.